Mwanaharakati Rose Njeri ambaye alikuwa amekamatwa na maafisa wa polisi kwa tuhuma ya kuunda tovuti inayowezesha Wakenya kupinga vipengee tata vya mswada wa fedha wa mwaka 2025 ameachiliwa huru kwa bondi ya shilingi 100,000. Kukamatwa na kuzuiliwa kwake kwa siku kadhaa kumezua hisia mseto kutoka kwa wanasheria, wanaharakati na hata baadhi ya viongozi wa kisiasa. Victor Ngaruiya anaarifu kwa kina.
Baada ya kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Pangani kwa zaidi ya siku 3 na kutojulikana alipokuwa amepelekwa asubuhi ya leo, mwanaharakati vilevile msanidi wa programu Rose Njeri mwenye umri wa miaka 35 aliachiliwa.
Submissions by
Hakimu Geoffrey Onsarigo wa mahakama ya Milimani aliongeza kuwa tarehe ya 20 Juni mwaka huu itabainika wazi iwapo Rose Njeri atashtakiwa kwa kosa la uhalifu wa kidijitali.
She had the right to be admitted and be out.
Kulingana na upande wa mashtaka, Rose Njeri anatuhumiwa kuunda mfumo wa kidijitali unaowezesha Wakenya kutuma barua pepe za kupinga mswada wa fedha kwa tume ya fedha ya bunge. Mawakili upande wa utetezi wakiongozwa na aliyekuwa jaji mkuu David Maraga walipinga mashtaka hayo kuwa ni ya kisiasa na kinyume cha katiba. Njeri alikamatwa Ijumaa wakati wa sherehe yake ya mahafali katika Baraza Media Lab, mtaa South B. Chama cha wanasheria wa Kenya LSK walilaani tukio hilo. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na kinara wa DAPK Eugene Wamalwa walikashifu vikali kukamatwa na kuzuiliwa kwa Njeri, huku wakimnyoshea kidole cha lawama Rais Ruto.
Just attempting to have a conversation about Finance Bill 2025. There's nothing criminal about it. She has been apprehended.
There can be no greater madaraka for any Kenyan than the madaraka to be able to participate in decision-making systems of your country, including the budget-making process, including the finance bill.
Police mentioned the police denied her bail for no apparent reason.
Victor Ngaruiya, NTV.